KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Mtazamaji, hivi ikiwa tayari zafa yetu imezunguka na muda huu tupo hapa kwa ajili ya fatha na dua, na rais wa Irshaad Islamic Center ndiye ambaye kwamba anaongoza dua yetu kwa muda huu hapa. Ni moja katika mitaa ya Korogwe ambapo zafa yetu inageuza kwa ajili ya kuweza kurejea kule kwamba imetoka. Zafa yetu hii iko moja kwa moja na matangazo yetu haya endelea kujiendelea kubaki nasi kwa ajili ya kufuatilia zafa hii inshallah. Mtazamaji wa KHAIRIYYA Online Television, ni maeneo haya ya Korogwe na muda huu ni zafa ikiwa inageuza kurudi kule katika Madrasa Tahdhibi ilipo makao makuu ya msikiti huu. Ni maandamano ya amani ikiwa inaongozwa na msafara wa rais wa taasisi ya Irshaad Islamic Center Sharif Saleh bin Sharif Hussein Badawi Jamalul kama kwamba inaonekana yakiwa katika kipando chake, na bado tunaendelea kukupa habari na matukio ya hapo kwa hapo kukujia kutokea hapa KHAIRIYYA Online Television. Tunakuomba usikae mbali nasi kwa habari, matukio na mengine mazuri zaidi. Kama nilivyokuambia, ni zaidi ya magari matano ambayo yakiwa yamefunga barabara zote za Old Korogwe kuelekea katika yalipo makao makuu ya madrasa hii, ambapo kwa sasa anasimamia Ustadh Mahfudh. Kwa mbali pale namuona baba yake na Mahfudh, Ustadh Muhammad akiwa amevalia joho safi kabisa. Ndivyo tunaendelea na maandamano yetu ya amani ya kumsifu Mtume Muhammad na bendera ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Endelea kuwa nasi mtazamaji wa KHAIRIYYA Online Television mwanzo mpaka mwisho.
Mtazamaji wa KHAIRIYYA Online Television, matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika viwanja vya Old Korogwe, ikiwa tumezifunga barabara kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya kumsifu na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa Madrasa Tahdhibi. Niko na mmoja katika waliokuwa watumishi wa Sharifu Hussein Badawi ambaye kwa mahafudhu hapa ni kwa kaka yake ama kwa mdogo wake kielimu na mambo mengine. Niko naye hapa aweze kutuelezea machache kuhusiana na jambo hili. Ustaz, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watambulishe majina yako watazamaji wetu waweze kufahamu.
Kwa majina naitwa Muhammad ibn Abdallah ibn Saif Mhada
Maarufu Darwesh.
maarufu Darwesh.
Niliona katika usimamizi wako jana UMC ulikuwa mzuri kweli kweli, na hata baadhi ya watazamaji wanatoa maoni yao wakisema kwamba huyu bwana twamtamani hata asimamie hadhara zetu. Una uzoefu na jambo hili ama ni ijaza tu za wazee?
Alhamdulillah, mimi katika kusuhubiana na Sharif Hussein nilikuwa nikipata bahati ya kulelewa na Sharif Hussein na kuandaliwa katika kuzungumza. Hivyo ni kitu ambacho kwamba hata wenzangu nilioshirikiana nao walijua kuwa mimi huwa mara nyingi niko katika pati ya kuzungumza.
Kwa sasa hivi unafanya wapi majukumu yako ya kidini ya kidawa?
Kwa sasa hivi bado ninasoma na niko chini ya wazee hao ambao wameshika makamu ya Sharif Hussein Badawi na kumsaidia mzee wangu Sheikh Abdallah pale Muweza Bombani Madrasa Tushadhili.
Sawa. Sharifu Hussein Badawi ulikutana naye vipi mpaka leo hii ni moja katika mazao yake?
Alhamdulillah, mimi Sharif Hussein Ahmad Badawi alinichukua katika madrasa iliyokuwa Michungwani ikisimamiwa na Ustadhi Adam pamoja na Ustadhi Miraji Almasi Zota pale Michungwani. Alinichukua mnamo mwaka 2012 ndo akanipenda kwa sababu alikuwa kila akitoka safari Dar es Salaam kuja kwenda Lushoto akipitia pale kutuombea Mungu. Basi akasema huyu kijana nimempenda, naomba nimchukue. Akanichukua nikakaa naye takriban miaka 8 na zaidi, na huku akanifundisha na kunilea kama mzee wangu.
Ustadh Mahfudh ambaye ni mmoja katika wasimamizi wa jambo hili, ulikutana naye vipi?
Mahfudhu nilikutana naye kwa Sharif Hussein Badawi. Nilivyochukuliwa mimi nikawakuta kama kaka zangu, nao wakanilea, wakanishika mkono, wakanielekeza.
Ndio.
Basi mzee mpaka kuondoka kwake ikawa ameondoka mzee na ametuacha katika mahaba hayo mpaka sasa hivi tunavyoongea, hatuwezi kuachana katika nidhamu hiyo aliyotuachia mzee.
Sawa sawa. Kwa tahadhibi hii maulidi tumeshuhudia Khairia Media ni moja katika maulidi kubwa. Je, ni kawaida ama kwa mwaka huu imekuwa na maboresho kidogo?
Alhamdulillah, jambo lolote ambalo kwamba wazee wamelitilia baraka na linasuhubiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa linajaliwa baraka.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwa mwaka huu nimepata baraka kubwa sana, na hivyo ni kuwa wazee wameweka mapenzi yao na mahaba kuunga jambo kama hili.
Lolote kuambia watazamaji wetu, jambo la leo liko mubashara kupitia Khairia Media, nini unawaambia kuhusu kutufuatilia na kuendelea kubaki pamoja nasi?
Alhamdulillah, kila waman yuadhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, miongoni mwa sha'air Allahi ni tangafu ambazo zinamtangaza Mungu. Kwa hiyo nyinyi mmejitolea kutangaza mambo yanayohusiana na Mungu na Mtume Muhammad, basi naomba watu wote wanaopenda kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume waungane na nyinyi na tuungane na nyinyi kwa moyo na mahaba, ili tuweze kupata ile nia na usul na kuweza kufata tablighi ambayo mnaifuatisha nyinyi ya kheri, na Allah atawajalia, na sisi wote tuko nyuma yenu kwa madua na namna yoyote ambayo itakuwa ni msaada mtakaohitajia kwetu sisi, insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutakuwa pamoja na nyinyi.
Sawa sawa.
Na nikiwaomba watazamaji wote wanaokutazama chaneli hii mjue kuwa ni chaneli ambayo kwamba haina ghushi, haina masala ambayo kwamba yanaingizwa katika mfumo ambao si wa kisheria, bali ni channel ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kama mnavyoona hadhara hii jinsi ilivyo. Ni hayo tu
Tukuache na Zafa na sisi tuendelee kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho.
insha Allah, alhamdulillah.
Na mtazamaji wa Khairia Media, huyu ni Darwesh maarufu ambaye niko naye hapa akiwa anaelezea mawili matatu kuhusiana na jambo hili, lakini namna ambavyo alikutana na Sharifu Hussein Badawi. Nikwambie endelea kubaki nasi, Zafa linaendelea, lakini tunao wengi ambao watakuja mbele yako kuelezea mawili matatu kuhusiana na jambo hili. Nikwambie endelea kubaki nasi, na kama bado hujagusa alama ya subscribe, fanya hivyo ili Ufaidi mazuri kutoka Khairiyya Media, kisima cha maarifa. Mtazamaji wa Khairiyya TV, ni mfululizo wa matukio hapa Old Korogwe.
Na burudani.
Tumezifunga barabara zote kulipisha moja ya zafa la kihistoria, maandamano ya amani ya kumsifu na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo Tahdhibi kumenoga, Tahdhibi imefanya mji umekuwa na utulivu kabisa na amani ya Mtume. Niko naye mmoja katika waandaaji wa jambo hili, lakini moja katika mazao ya Sharifu Hussein Badawi ambaye anaweza kutuelezea machache kuhusiana na jambo letu. Kwa hiyo ni kuombe endelea kubaki nasi, na kama bado hujagusa alama ya neno subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu na matukio kutoka kwetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, habari yako, afya?
Alhamdulillah, tumshukuru Allah, tuko sawa alhamdulillah.
Upo hapa pa Korogwe ama umefunga safari kwa ajili ya jambo letu?
Mimi nimefunga safari maalum kwa ajili ya jambo kama hili.
Na unatokea mkoa gani?
Natokea mkoa huu wa Tanga, tuko Lushoto katika markazi ya Irshaad.
Niambie, Ustaz Mahfudh ulikutana naye vipi?
Ustadh Mahfudhu mimi na yeye tumekutanishwa na Alhabibi Sharif Hussein. Yeye Alhabibi Sharif Hussein ndo sababu ya mimi na ndugu yangu ustadhi wangu Mwalimu Mahfudhu kukutana. Mimi nilivyoenda madarasa pale, yeye ndo katika makaka zetu na maustadhi wetu aliotupokea. Alhamdulillah.
Na Sheikh Sharif Hussein Badawi ambaye ndio muasisi wa taasisi hii ya Irshaad, ulikutana naye vipi naye?
Na yeye mimi kukutana naye nikiwa ndani ya ile markazi, alikuja pale, sisi tumempata ikiwa mzee tayari umri wake umeshasonga, lakini alhamdulillah sisi tulipata bahati ya kukaa na yeye. Alhamdulillah tumejifunza mengi kwake.
Alhamdulillah. Na asili yako wewe ni wapi?
Mimi asili yangu ni mtu wa hapa Korogwe, ni mtu wa hapa hapa Korogwe, na hata yeye Mwalimu Mahfudhu kabla tujajuana kiirshadi tulianza kujuana kikorogwe, kuwa ni wote ni wazawa wa hapa Korogwe.
Okay, sawa sawa. Ana. Sawa sawa. Shughuli ya mwaka huu kwa Khairiyya Media tumeshiriki mara ya kwanza, tunaiona ni kubwa sana. Je, wewe unaiona hii ni kubwa sana ama kwa sababu unahudhuria nyingi waona ni kawaida?
Hii shughuli ni kubwa kihakika, shughuli kama hii ni kubwa, na nimetembea katika shughuli nyingi sana, lakini katika zile orodha ya shughuli kubwa nilizohudhuria, na hii naiweka nao katika shughuli kubwa nilizozihudhuria.
Ndiyo, ndiyo, sawa. Sawa sawa. Khairiyya Media tuko live hapa, ni siku ya pili leo. Unaiambiaje Khairiyya TV kazi yao nzuri ambayo kwamba wanaifanya?
Sisi alhamdulillah, mwanzo nilivyoambiwa na ndugu yangu kwamba kutakuwa na chombo kama hiki kukiwa live, nilifurahi sana na nikashukuru na nikajua itabaki historia, vizazi na vizazi vitakuja tizama kazi iliyofanyika katika mji huu wa Korogwe katika madrasa ya Tahdhib.
Sawa sawa, ndivyo. Sawa sawa. Una lolote la kuambia watazamaji kabla ya kufunga mjadala wetu kwa siku ya leo?
Sisi ama mimi nina jambo moja ama mawili ya kuambia watazamaji kwamba bado wasichoke, kazi hapa ndo imeanza.
Ndio, sawa sawa.
Baadaye kutakuwa kuna jambo kubwa sana baada ya Isha. Wasichoke na waendelee kuwa na sisi mpaka pale itakapofika hatima.
Sawa.
Hapa bado hizi ni rasharasha, jambo lenyewe litamalizika leo, ndio kilele na ndio kila kitu leo.
Ndivyo. Mtazamaji wa Khairiyya TV, ustazi amemaliza kila kitu kwamba usikae mbali, jambo bado lipo na ni kubwa sana hapa Tahdhibi. Tutakuwa live usiku wa Maulidi, lakini pia samai yetu iko live tayari katika channel yetu ya Khairiyya TV. Ingia huko, angalia matukio ya Tahdhibi kwa Ustaz Mahfudhu yote utayapata kwa ukamilifu wake. Sina la ziada. Nyuma ya kamera ni kijana wangu Bakari Makange, mmoja ya director wasaidizi wa Khairiyya Media, wakiwa wanamsaidia kaka yao director mkuu Bakari Athumani Tandika. Gusa alama ya neno subscribe, hii itakusaidia kuwa wa kwanza kabisa na wa mwanzo kupata matukio yetu. Niseme kwamba endelea kubaki nasi hapa hapa Korogwe, bado hatujaondoa mbawa zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.